Kama mtu ameomba jambo, ukiomba jambo kwa vyovyote vile majibu ni mawili. Ukimwona mtu anaongeza jibu la tatu, ujue huyo mtu ana ajenda yake hajakwambia. Jibu ni ndio au hapana. Ndio haihitaji maelezo, lakini walau hapana inahitaji maelezo. Najiuliza, kama NGO za nchi hii zimesajiliwa kwa mujibu wa sheria zetu, kama wameomba status fulani, na kama ziko NGO zimepata hiyo haki na nyingine zimenyimwa, najiuliza tunahitaji kitu gani cha kumfanya huyu anayetakiwa kutoa jibu atoe jibu? Najiuliza, kama jibu ni hapana, mwambie hapana. Ukimwambia hapana, kitakachotokea utampunguzia muda wa kumpa matumaini hewa. Na ukimwambia hapana, utamwambia na sababu kwa nini hapana, kuliko kumwambia njoo kesho. Matokeo yake mnatengeneza mazingira ya kukutana nje ya ofisi mzungumze, na hapo ndipo mianya ya rushwa inaanza kutengenezwa bila sababu ya msingi. Mheshimiwa Waziri, NGOs hizi ziko kwako. Mimi nakujua wewe ni sharp. Wakati fulani mtu yule kama unamjua mfate, na ikiwa hata kusikiliza, mimi nipo, nitakuwa mpambe wako kuhakikisha kwamba tunapata jibu la hilo jambo kutokea. Haina maana yoyote NGO hizi wanakuja hapa wanamuita Mheshimiwa Rais, wakitoka hapa wanamuita makamu wa rais, wakitoka hapa wanamuita waziri mkuu. Wakija maelezo ni yale yale ya mwaka huu, ni yale yale ya mwaka kesho, ni yale yale, inawezekana na baada ya mimi yaje yale yale. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wamekuja Dodoma kupiga picha, jambo hilo haliwezekani. Ni lazima tutoke hapa wamepata majibu ya shida zao. Kama haiwezekani waambiwe haiwezekani, kama inawezekana waambiwe inawezekana, utaratibu huko huu. Na hili si jambo ambalo ni hisani, ni haki yenu, ni lazima serikali ilifanyie kazi. Serikali haitapuuza wala kudogosha mchango wa NGO kwenye maendeleo ya nchi yetu kwenye nyanja zote, nyanja za kiuchumi, nyanja za kiutawala bora na nyanja za kijamii. Kwa nini? Kwa sababu ni mdau muhimu. Mashirika yote yaliyoko hapa tumeambiwa hapa, na wakati napita kwenye mabanda nimeambiwa nchi yetu tunayo mashirika 9777. Kwani haya yote yanamhudumia nani? Mtanzania. Kazi ya serikali ni kumhudumia nani? Mtanzania. Ukiangalia utaona kuwa kazi ya mashirika haya ni kuisaidia serikali kuweza kutekeleza wajibu wake kwa urahisi zaidi, kwa kuwafikia watu kwa urahisi zaidi, na kwa vyovyote vile, kwa wakati wowote. Hayawezi kuwa adui wa serikali, bali mdau muhimu na mshirika wa maendeleo ya Watanzania. Leo tumeambiwa hapa fedha zilizopatikana kwenye mashirika haya trilioni 2.6 zimezunguka nchi nzima. Inawezekana mtu kuzitaja hapa akaona rahisi, lakini jiulize, ni bodaboda wangapi walipata fedha kutokana na NGO? Jiulize, ni mama ntilie wangapi waliuza chakula chao kwa watu waliokuwa wanapata mafunzo ama waliokuwa kwenye shughuli mbalimbali za zaki hizi. Jiulize, ni watu wangapi wameajiriwa kutokana na fedha hizi. Tumeambiwa zaidi ya watu 21,000 wameajiriwa kwenye nchi hii kutoka kwenye sekta hii ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Na watu wangapi maisha yao yameokolewa kwenye nyanja za afya, na watu wangapi wamepata huduma wakati wa manyanyaso mbalimbali ya kijinsia ama manyanyaso ya kudhulumiwa shughuli zao mbalimbali kwenye jamii walizonazo. Kazi hii ilipaswa kufanya na serikali peke yake, lakini ninyi mmekuwa mstari wa mbele kuisaidia serikali kutekeleza malengo hayo. Na kwa sababu hiyo ninyi hamwezi kugeuka kuwa adui wa serikali, ninyi mtabaki kuwa rafiki wa serikali, mdau wa serikali na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi nimesimama hapa kama wakili mwaminifu wa serikali hii kuambieni kwamba serikali itaendelea kuunga mkono juhudi zenu mlizonazo kuhakikisha kuwa mambo mnayoyafanya yanawanufaisha Watanzania, kwanza kuwaondoa kwenye umaskini na kuboresha hali zao na kuwapa furaha kama Watanzania wa daraja la juu kwenye nchi yao. Kwa hiyo niwatakie kila la heri na kuwaombea kuwa muendelee kufanya kazi yenu huku mkitembea kifua mbele kuwa serikali inatambua mchango wenu.